Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na kama mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu laandikwa subscribe, sahau kulike, alafu comment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza mada ya nguvu ya chumvi ya mawe. Yeah! Leo naelekeza nguvu ya chumvi ya mawe au siri ya chumvi ya mawe katika sehemu mbalimbali, katika mahusiano, katika biashara, katika urembo, katika ngozi yako na maanisha, pia katika kufanya ung'ae na kuwavutia watu wenye pesa zao. Karibu sana ujifunze kwa kutumia chumvi ya mawe. Please kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, utajifunza ni namna gani ya kutumia chumvi ya mawe. Karibu. Namba moja. Namba moja, tatumia chumvi ya mawe katika mahusiano. Tunatumia vipi katika mahusiano yako? Kwanza kabisa, unachotakiwa kufanya ni kuchukua chumvi yako ya mawe kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu ambavyo nimechukua chumvi yangu ya mawe. Utachukua kiasi kidogo kabisa. Kama unahitaji kumuita mpenzi wako kakuacha, mpenzi wako amekasirika, unataka aache kukasirika, mpenzi wako haeleweki, utatumia chumvi hii hii ya mawe. Chukua kitezo chako au jiko lako la mkaa. Tafadhali chukua chumvi yako hiyo na umtaje jina lake na uanze kuchoma huku ukiwa unamwita na kumwambia arudi kwako, akupende. Kama kakasirika, aache kukasirika. Hivyo basi, hivyo ndio itakapokusaidia katika mahusiano na kwa kutumia moto wako. Kwa hiyo basi, hiyo ndio nguvu ya chumvi ya mawe katika mahusiano. Namba 2. Natumia chumvi ya mawe hii hapa unavyoiona hapo katika video yangu. Tunatumia chumvi ya mawe katika urembo. Tunatumiaje unajua? Kwanza kabisa tunahitaji kuwa na asali. Hiyo ni asali ya kawaida, yani asali ya nyuki wakubwa. Unachukua chumvi ya mawe yako kidogo kabisa, unaweka katika hiyo asali yako. Kama utakuwa umepata maji ya bahari, pia unaweza ukatumia maji ya bahari badala ya kutumia chumvi hii ya mawe. Baada ya kuweka katika kifaa chako hiko, utaiacha kwa dakika 2 tu. Na baada ya dakika 2, tafadhali chukua maji safi kabisa na salama na uweke katika hiko kifaa chako. Ukipata rose water, naona itapendeza zaidi. Utaiacha pia kwa muda wa dakika 5. Kama utakuwa na kifaa cha kukorogea, ikoroge vizuri, ichanganyike vizuri. Unajua inafanya kazi gani hii? Hii inafanya kazi ya kuondoa makovu. Hii inafanya kazi kutoa bakteria katika ngozi yako. Hii inafanya kazi kutoa ngozi ambayo imechoka. Hii inafanya kazi ya kukupa ngozi laini na teke kabisa, kwa sababu asali ina nguvu na pia chumvi ya mawe ina nguvu nyingi sana. Unajua utatumiaje? Utachukua maji kiasi, utapaka katika uso wako. Unajua huku unafanya nini? Una massage. Nikisema kumassage namaanisha yani kupaka paka katika uso wako taratibu. Yeah. Utatumia kwa njia hiyo katika kupaka katika uso wako eneo lote. Kama una weusi chini ya macho, paka weusi wako katika weusi. Kama una makovu, paka katika makovu. Kama una ngozi iliyochoka, paka pia katika hiyo ngozi yako. Itang'aa kama ilivyokuwa grasi. Tumia mara moja tu kwa wiki. Jamani, usizidishe. Na utatumia mara 4 tu kwa mwezi, na uoshe kwa kutumia maji ya kawaida kabisa baada ya dakika 5 baada ya kuipaka kwa muda dakika 5 utaitoa kwa kutumia maji ya kawaida. Ni nzuri sana. Hebu jaribu kwanza na uje unipe majibu jinsi ulivyotumia hiyo, na umeshangaika muda mrefu na tatizo lako la ngozi. Ukitumia hii ni kiboko kabisa ya tatizo lako la ngozi. Tafadhali naomba ujaribu kwa wewe ambaye mpaka leo unasumbuliwa na ngozi yako. Karibu. Namba 3. Natumia chumvi ya mawe katika kusafisha nyota yako, kuleta mvuto. Kuna watu mpaka leo mvuto hawana jamani. Mvuto huu unapata pale unataka kuwa watu hawasimamishwi, hata kama unataka mtu mwenye pesa nyingi.
Ya, hata kama mtu mwenye pesa nyingi unampenda, unamtaka pia usimamishwe hata kidogo, watu wakufurahie, watu wakuchekee, watu wakupende. Tafadhali chukua chumvi yako ya mawe katika kiganja chako kama unakiona, kama unavyoona hapo katika video yangu hii. Unajua hii siri kila mtu anaijua, hata mimi pia nimeelekezwa, lakini sijui na nani. Unachukua sufuria yako ya kawaida kabisa na hiyo chumvi yako ya mawe utaweka katika sufuria yako kama hivyo. Subiri kwa muda wa dakika 10 mpaka pale chumvi yako pale chini ikiwa imeyeyuka kabisa. Unaona hiyo chumvi yako iwe imeyeyuka kabisa. Baada ya hapo, oga maji yako hayo kuanzia kichwani mpaka chini, na huku unaongea kama unasafisha nyota, unataka mambo yako yaende vizuri, unataka hivi na hivi, kwa kutumia maji hayo. Ni mazuri sana. Oga asubuhi na pamoja na jioni, yani mara 2 kwa siku. Namba 4. Yeah! Namba 4, natumia chumvi ya mawe katika biashara. Nadhani utakuwa unaona hiyo ni chumvi yangu ya mawe. Ni nzuri sana, inavutia, naipenda pia. Je, wewe unaipenda? Naomba comment chini na useme kama unapenda chumvi ya mawe. Chukua chumvi yako ya mawe kama jinsi unavyoona hapo. Huna wateja, unataka wateja, Mwenyezi Mungu atakujalia pia utapata wateja. Pia omba na Mungu pia atakusaidia pia upate wateja. Chukua chumvi yako ya mawe kama jinsi unavyoona hapo katika kiganja chako. Nyingi tu lakini sio nyingi sana. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka hata ile ladha ile ya chumvi tuipate. Baada ya hapo kupata chumvi kama unavyoona hapo, oh, ni nzito jamani. Ah, jamani, sio nzito natania. Chukua katika ndoo yako ambao unaitumia kusafishia katika eneo lako la biashara. Weka chumvi yako hiyo katika maji yako. Baada ya kuyaweka, subiri kwa muda wa dakika 10, chumvi yako yeyuke kabisa. Baada ya hapo, chukua maji hayo na uweze kudekia katika eneo lako la biashara. Kwa wewe mwenye eneo la biashara ambalo lina saruji utadekia, na kama hauna saruji pia utamwaga mwaga tu katika eneo lako. Baada ya hapo kusafisha kwa kutumia maji hayo, utachukua tena chumvi ya mawe kiasi ambacho nimekuonyesha hapo katika video yangu. Unajua tunafanyaje na hiyo chumvi ya mawe katika mkono wangu? Hiyo tunaitumia kwa ajili ya kuitia wateja. Tunaenda kuchoma kidogo. Kwa hiyo tutachukua chumvi yetu ya mawe kiasi kidogo kabisa na tutaanza kuichoma katika watu wanakuwa na vile vitezo. Unaweza ukawa tu na kimkaa chako kimoja tu, ukachoma tu hata kichumvi kimoja, ukachoma tu, ukasema naita wateja waje hapa mashariki na magharibi. Pia usisahau kumuomba Mungu wako, pia atakusaidia jamani. Kwa sababu hakuna kitu chochote kama Mungu, kama Mungu jamani. Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo ukiwa unachoma kidogo, utakuwa unasema pia unaita wateja wako, unaomba pia Mungu pia akusaidie. Hivyo basi hapo utakuwa umemaliza kuita wateja wako ambao ulikuwa unawaita. Unachoma tu kiasi kidogo, baadaye utaendelea na shughuli zako. Itakuwa asubuhi, muda baada ya kumaliza kudeki, utatumia dawa yako hiyo kama jinsi nilivyokuelekeza. Hivyo basi utakuja kunipa majibu ambayo umeyapata baada ya kutumia chumvi yako hiyo katika biashara yako ambayo uko nayo. Mimi sijui, labda wewe mwenye biashara ndio unajua una biashara gani. Hiyo ndiyo siri ya chumvi ya mawe katika vitu ambavyo nimekuorodheshea hapo. Chumvi ya mawe ina kazi nyingi sana, lakini kwa siku nyingine nitakuja na part 2 ya chumvi ya mawe katika upande mwingine. Usisahau kuwa Cute Flora ana group, anafundisha group, bei zangu ni nafuu. Ana malimbwata, pia anafundisha kuhusu ngozi yako. Unajua ngozi yako nini? Yaani inamaanisha urembo. Namba yangu ya group ni 0764112318. Na kama uko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 764112318. Utanipata WhatsApp peke yake na bei zangu ni nafuu sana. Usisahau kucomment katika video hii, shika alama ya kengele ambayo iko pamoja na subscribe. Usisahau kulike, ku give me thumbs up and then usisahau kushare video hii kwa watu mbalimbali. Kila nitakavyokuja utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Nawapenda sana, tuonane na video inayokuja. Bye bye.